Welcome back kwenye Build. This is another episode and this is your boy CALISAH au Adui Mode au vipi? And as usual, this podcast brought to you by BJMS, brought to you by Build Skin, brought to you by Build Performance, built to you by Fearless World. Bana, kama kawaida yetu wanangu, kama ni mara ya kwanza kabisa unasikiliza this podcast, Build ni platform ya kusaidia vijana kuwa kwenye version mpya ya Kinyamwezi, version ambayo unstoppable, ya kibest au vipi? Kama ni first time, kisha una subscribe kwanza, alafu unarudi kwenye podcast ambazo zimepita kujua wapi tulipoanza mpaka hapa tulipo, au sio? Tuna almost podcast kama 18 hivi au 20, au sio? And I believe ukipata muda kusikiliza kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi hauwezi tena kuwa kawaida. Sawa. As I said, this podcast brought to you by Build Skin, Build Performance, Fearless World and BJMS. Au vipi? Last time tuliachia podcast ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6, na since then your boy been busy. I've been traveling a lot. I've been shooting some movies, some documentaries, au sio? Nadhani mnakutana nao kwenye ma TV, some pumbus yani, au sio, ma movie ya Netflix manini. Your boy's been busy, man. And you know, as a man you need to kujiweka sawa kwenye kila angle. Inabidi tutengeneze mazingira ya kuingiza kipato. You have to make sure you're becoming handsome as soon as possible. You're becoming beast. Au sio, you charge your mind. Ndio maana Build podcast iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ukisikiliza hii uweze kuwa kawaida, au sio? Tuna share this knowledge kwa sababu we want you to learn and build yourself and become best version of yourself. So this is the main goal, ndio maana tuko hapa na unakaa tu unasikiliza for free, lakini I want people to learn. Maswali ambayo kila siku tunakutana na watu barabarani wananiuliza, bana, umefanyaje kuwa mpaka hapa ulipo, umewezaje kumaintain nini nini, au sio? Hayo ni maswali ambayo kila siku watu wananiuliza, na ndio maana leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufundisha washikaji namna ambavyo unaweza kujitengeneza kuwa kwa noma, kuwa unstoppable, au sio? Kwa hiyo usijali kwamba mimi naongea hapa kila mtu anasikiliza, kwa sababu kuna mtu anasema, ah, sasa mwanangu kama jamaa anaongea nao kila mtu atasikia, kwa hiyo kutakuwa hakuna siri tena. Yeah, nigga. Kama wewe uko karibu na mimi, then you'll be the first to learn this shit. Lakini kama utakuwa mbali, utakuja kujua baada ya miaka 7 wakati Wanyamwezi washakupita huko mbele. Au vipi? Sasa leo tunaongelea confidence, au sio? This podcast inaitwa Confidence. Kitu ambacho nakutana nacho mara nyingi sana kwenye interviews ambazo nafanya na maisha ya kila siku. Ya jamaa, una confidence sana wewe mzee, unajiamini sana. Ni maswali ambayo nimekuwa naambiwa sana na washikaji na watu tangu shule au vipi. Na inanisaidia, I'm getting a lot of hot bitches through my confidence, au sio? I'm getting a lot of deals through my confidence, au sio? Hata nikikutana na hard time, nakuwa navuka kwa sababu ya confidence. Sasa leo nataka nikufundishe confidence. Confidence ni nini? Confidence unaipataje? Unawezaje kuwa unstoppable? Unawezaje kuwa na confidence ili hawa ma lame niggas mtaani wakikuona waone kabisa, ah, this nigga sio wa kucheza naye, au sio? Unajua unaweza kusense confidence kwa mtu tu akiwa anaingia sehemu. Kwa mfano, unaweza ukaa huko sehemu ya starehe umekaa, alafu kuna mtu anaingia kwa mbali tu ukajua yule jamaa ana confidence au hauna confidence. As a confidence iko kwenye nyanja nyingi. Kuna confidence kwenye kuongea, kuna confidence kwenye kutembea, kuna confidence ambayo iko ndani ya mwili wako wenyewe. Mimi nina washikaji zangu ambao hata kama wana buku tu wanaweza kukaa sehemu ya starehe, alafu kama mtu ana milioni 5 wao wakamuona fala tu. Na wewe mwenyewe na milioni 5 yako ukutana na wanangu unaweza kuona, washikaji mbona hawajiamini sana, hawajikubali sana. That's what we talking about right now. Au sio? Kwa hiyo you have to build confidence in you ili kuhakikisha unakuwa noma zaidi. Leo hii ukipata bahati ya kuuliza madem kinini ambacho wanapenda kwa washikaji, watakupa list ya vitu vingi sana, lakini ambacho ni muhimu sana ambacho inabidi uwe nacho kama mwanaume na ambacho kinavutia sana madem ni confidence. Ukiwa na confidence, mwanamke anaweza kukaa na wewe kwa sababu tu ya confidence yako. Confidence ambavyo mkiwa mnatembea wewe na mwanamke wako, unatembeaje? Unatembea kama vile umejikojolea au unatembea kama you on the wall, you nigga? Sisi mara nyingi tukiingia club, yani mara nyingi tukiingia sehemu za starehe kuna ile confidence kwamba mimi ambayo mara nyingi mimi nakuwa naivaa kwamba I own this shit, I own this place. You know?
So I want you to have the same mentality. Ukiwa unaenda kwenye sehemu yoyote ya starehe ama kwenye meeting ama club, conference, say this word kabla hujafungua mlango kwamba I own this place. Yani mbona hawa wapumbavu wote ambao wako ndani hawa ni wamafala tu, mimi ndo Mnyamwezi, no one better than me. I smell good, I have a nice skin, I have a nice body, nimependeza, mademu wote wa kwangu, hakuna demu atakaye nikataa kwenye hii sehemu. Unajua, sema hayo maneno afu ingia ndani afu jione unajisikiaje. This soon as ukisema hayo maneno utaanza kujiona, yani unajiona kama beast, unakuwa beast hapo hapo yani. Sasa mimi nimekuwa nikiishi na hayo maneno muda mrefu sana. Mimi kabla interview hata nikae na msanii gani mnaona Bongo namba 1, mimi namuonaga tu Kenge, namuonaga tu Maku. Kwa sababu kichwani kwangu nakuwa nishaongea maneno yangu mengine, and you don't need even weed, you don't need even alcohol to boost that confidence. Inabidi tu unaongea mwenyewe kwamba sikiliza bana, sikiliza nini, oh, ni keleleni naongea mimi sasa, it's my time. Na utaanza kuona yani hiyo mood inaanza kubadilika. Lakini ikiwa tofauti na hapo, kama unaingia sehemu alafu una mwanangu, mwanangu sina hela, shikaji jamani, mwana kapendeza, iwe. Unakuwa mnyonge yani, mtu akikupita hivi, you know, unajua zile unasambaza energy ya weakness ambayo kikawaida mwanamke kama alikuwa anakupenda ataanza kuwa weak kwa kuona wewe ni wake. Mimi my relationship life imekuwa iko normal kwa sababu kitu ambacho mimi nakuwa naongea ndani yangu pia nakiongea kwake yeye na nakionyesha kama sikiliza, yani wewe ndio with the A-list nigga, you know. Yani wewe sikiliza, yani huyu uliokuwa naye ndio noma yao. Your girl inabidi aanze kusense kama yes yeah Calisah, you know, I'm fucking with Calisah, you know. Yani ndo better kuliko hawa vijana wengine. And guess what's going to happen ukiachana naye? Mwanamke wako ukiachana naye, kama wewe ni mtu wa confidence, ataanza kuwa anaona yani ana lose kila sehemu. Akiwa na jamaa, jamaa anaweza kawa handsome, akawa na hela, akianza kuona mtu yani kujiamini una lose. Wanawake ni watu ambao wameumbwa kuongozwa. Kwa hiyo kama wewe muongozaji, inabidi uwe unaonesha sehemu sahihi. Hata kama unajitafuta, yani kama huna hela, inabidi uwe na confidence ya kumwambia mwanamke wako kwamba you know, mimi sina lakini mimi napata. Yani sikiliza, yani huu mwezi wa mwaka uishi nanunua gari. Chill, tunaenda Dubai. Chill, nitakuwa star. Yani maneno kama hayo ambayo wanawake wakiwa wanasikiliza wanaona kwamba yes, yeah, mwanaume wangu kweli anakuwa hivyo. Lakini ukiwa tofauti na hapo, demo atakuacha kwa vitu vya kijinga sana. Au sio? Okay, sasa nini ambacho inabidi usifanye kwanza ukiwa unaingia club? Nimekufundisha namna ambavyo ukiwa unaingia club au sehemu yoyote ya starehe, maneno ya kusema. So ukisema hayo maneno kwanza utaanza kujiona kama unakuwa best kichwani, unaanza kutengeneza energy. Lakini what you don't need to do ukiwa unaingia club yoyote au sehemu yoyote ya starehe ni kushika simu yako. Au sio? Ushaona washikaji kibao wakiwa wanaingia kwenye sehemu ya starehe, kwa mfano labda umekaa sehemu ya wazi, labda unaangalia mpira au nani, kuna wale wana ambao wanaingia ndani afu ameshika simu yake anaingia huko kama ana type hivi. Hicho ni kitu cha kisenge ambacho unaweza ukafanya as a man. Ukiingia sehemu yoyote, weka simu yako mfukoni, usiingie na simu. Sikiza mimi kwa sababu now you're learning from the best. You're learning from Calisah now. Kwa I'm going to give you minerals ambazo zitakusaidia vijana wengine wewe hawawezi kukushika. Do this for 3 months afu niambie unakuwaje. Kwa hiyo ukiingia sehemu kama hizo usishike simu. Najua ushaona watu wengi wakiingia kwenye sehemu ya starehe, kiingia tu fungua tu mlango kwa sababu anaona kuna watu wengi kwenye ile sehemu, kwa hiyo anaona aibu ku face mbele. The only thing anafanya ni kushika simu na kuinama huku kutembea. Hiyo ni sign ya kwanza ya kuonesha wewe hauna confidence. Mimi nikikaa nikiona mtu kama Mnyamwezi ameingia sehemu yote ambayo mimi nipo, ameingia simu, ameingia anainama au ana type au anafanya anaongea na simu, najua huyu jamaa ni wake na hana confidence. Sasa what you need to do ukiwa unaingia sehemu yote ya starehe, kwanza ni kurudisha mabega yako nyuma. Mabega yako yapeleke nyuma kwanza, alafu kifua chako kipeleke mbele. Mabega nyuma, kifua kipeleke mbele, kidevu kipeleke juu. That's how you walk, nigga. Can you practice for 2 minutes? Yeah, that's how you should do. That's how you should be doing, my nigga. Shoulder nyuma, chest up, kidevu mbele. Alafu unatembea unaenda mbele. Tembea, tembea na confidence. Alafu waangalie wale vijana kama watoto wadogo, yani unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia mbele. Alafu put some smile kidogo. Yani kwamba sikilizeni, ndo baba anaingia sasa kwenye nyumba. That's how you should enter anywhere. Ukianza kuingia hivyo, hata kama kuna watu walikuwa wamekaa, wanaona, huyu jamaa kwa anajiona nani wewe? Mimi napata a lot of comments on my Instagram. Hivi unajiona nani? Mimi najiona adui, wewe unajiona nani? You should feel yourself. Usisubiri mtu aanze kukwambia, mwanangu uko vipi? Yani wewe inabidi ujione mwenyewe. Ingia sehemu watu waanze kuona, wewe jamaa wewe. Ish. Yaani mwanangu kama ni wewe ndo tajiri, ndo hivi hivyo hivyo. Huwezi kuingia sehemu kiwake wake. So practice that.
Yeah, lakini kingine, kwa mfano kama umealikwa kwenye sehemu au umeingia kwenye nyumba ya mtu yoyote, jinsi ya kukaa, usikaekae kiuogawoga. Same way umerudisha shoulder nyuma, same way umerudisha chest, that's how you sit. Alafu egemea mgongo wako kwenye sehemu wakati chest iko mbele, alafu kidevu pia nini kiwe juu, kaa kwa confidence, chill. Hata kama umeingia kwa mwanamke wako ambao unajua kwenye nyumba ana mwanaume wake, usikae kwa kuogopa kwamba something gonna happen. Kaa kama yani, yeah, yani jiachie. Na namna nzuri ya kufanya, unakaa unaangalia kushoto, unaangalia kulia, una smile kidogo, unaangalia saa yako, yeah, unashika simu dakika moja, unaweka mfukoni, unaangalia mbele. Ukiongea na watu waangalie kwenye macho muda wote. Waangalie kwenye macho muda wote. That's how you win the game. Mtu yoyote weak hawezi kumwangalia mtu kwenye macho. Kwa hiyo ukiongea na mtu muda wote muangalie kwenye macho. Hata kama ni mwanamke, mwanaume, muangalie kwenye macho, afu macho usipeleke pembeni, muangalie straight. Kama anakuongopea utaanza kuona kama anaogopa hivi. Kama hakuongopei pia ataogopa. Kama ni mwanamke atakupenda zaidi. Wanawake wanapenda wanaume ambao wanaweza kuangalia kwenye macho. Kwa hiyo muda wote ambao unaongea na mtu hakikisha unamwangalia kwenye macho straight. Alafu macho yako usipepese, wewe muangalie. Acha yeye ndo aangalie chini au acha yeye aangalie pembeni. Iwe ni anakupa story ya kuchekesha, iwe anakupa story ya kukutapeli, iwe anakupa story yoyote. Muda wote muangalie kwenye macho. Wakati kidevu kiko juu kama yani be ready for anything. Hiyo namna ambavyo unaweza ukaboost confidence yako. Okay. Sasa namna gani ambayo unaweza ukaboost confidence kama ulikuwa hauna confidence? Nimekufundisha namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye sehemu ya starehe, namna ya kukaa, how to feel yourself, words to say every time unapotaka kukaa sehemu yoyote. Lakini nini ambacho kinakuboost confidence kama hauna confidence? Confidence comes after feeling good about yourself. Yeah, so confidence comes after feeling good about yourself. That's the main key. Kwa hiyo itabidi uanze kufeel good about yourself. Na usiulize, usihesabu confidence kwa kitu ambacho hauna. Hapo you're gonna lose confidence. Au sio? Na maana ukikaa na watu matajiri ambao sisi tunawajua, wakina Mo Dewji, wakina Bakhresa, wakina GSM, au sio? Na mabrother zetu wengine wengine ambao wanauza nguo na wengine watu kama hao. Hao ni watu ambao wana hela. Lakini hela yao wao wanayo, wana vitu vingi ambavyo wewe unavyo wao hawana. Wewe unaweza kuwa mnyamwezi kuliko wao. Wewe unaweza kuwa umepoa kuliko wao. Unaweza kuwa una body kuliko wao. Wao wana hela wamekuzidi. Si ndio eh? Unaweza kuwa na wasanii ambao wana majina makubwa, wewe hauna, sio msanii lakini wewe una hela umewazidi, au una ndinga kali, si ndio? Au una ngozi kali. Kwa hiyo hasa confidence itakujaga pale ambapo kile ambacho wewe unacho afu kuna wengine hawana, kilingie iko, ndio unawafanya wale wa jamaa wakuone wewe noma na wajifiche. Kwa sababu huwezi kuwa na confidence kwenye mnashindana kwenye kitu ambacho wote mnacho. Mimi sina hela, wewe una hela, afu yule mwenye hela ananitambia mimi kwenye hela zake, afu nashindana naye kwenye hela. Mimi siwezi kushindana na mimi kwenye na mtu kama Bakhresa kwenye hela, nitakuwa down. Lakini kwenye unyamwezi mimi ukiniweka na mpumbavu yote bongo hapa, mimi naweza nika run kabisa na yeye nikakimbia yani, kwa sababu na mambo yangu mengi na ma attitude na vitu vingi ambao naweza nikayaonesha ikawa noma. That's how you win hiyo issue. Kwa hiyo jiulize una kitu gani ambacho wewe kinakufanya ujisikie vizuri. Inaweza kuwa una body kali, inaweza kuwa wewe ni music producer, una produce beat kali na unaheshimika kwa hicho kitu. Jisifie kwa ambacho unacho. Jisifie kwa kitu ambacho wewe una kwa hiyo unaweza kujisifia kwa maneno mbele za watu, lakini pia unaweza kujisifia kwa inside you kwamba yani I'm the best producer ever. Usishindane na mtu kwenye kitu ambacho wewe huna. Tafuta ambacho unacho, ambacho yeye hana, tambia hapo. Unaanza kujiona kama wewe noma, lakini sio tu ukae for less. Make sure kila siku unajinoa, kila siku unasoma, unatafuta watu ambao wamekuzidi ili kujifanya uwe bora zaidi. Au sio? Nimefundisha njia kama 4 ambazo zitakufanya uweze kuboost confidence yako. Nimesema kwanza, feel good about yourself. Hesabu vitu ambavyo unavyo hivyo, fanya kama blessing, vifurahikie hivyo. That's the main key. Thanks for listening. This is Build. This is your boy Calisah. Make sure you subscribe, and we're back now. Tumekaa muda mrefu hatujarusha podcast, but now it's back to back. Make sure you subscribe. Tomorrow we're dropping another episode. Build!